Wema Sepetu atakuwa ameuelewa vizuri sasa ule usemi wa wahenga wa kizungu usemao "Don't stick your nose where it doesn't belong." Mwigizaji huyo mwenye lundo la mashabiki ametumia Instagram kumpongeza Rais Uhuru Kenyatta anayeonekana kuongoza kwenye uchaguzi mkuu wa nchi hiyo uliofanyika Jumanne wiki hii. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, Wema ameandika, "Nilisema siposti kitu mpaka siku ya premiere ya Heaven Sent yangu, but this news got me screaming. Viva Uhuru, viva! Happy for my beloved Kenyans. Mnajua venye nawapendaga. Congrats Mr. President." Ujumbe huo unaweza kuonekana positive kabisa, lakini huwezi kuamini kuwa umetumbulia nyongo wa Kenya wengi. Hiyo ni kwa sababu wanaamini kuwa bado tume ya uchaguzi haijamtangaza rasmi Kenyatta kuwa ndiye mshindi wa uchaguzi huo, licha ya kuonekana anaongoza kwa zaidi ya asilimia 50. Kingine, mpinzani wake Raila Odinga wa chama cha NASA ameyapinga matokeo hayo kwa madai kuwa umefanyika udukuzi kwenye kompyuta za kuhesabia kura na namba zikabadilishwa kumfeva Kenyatta. Kwa hiyo, kwa mashabiki wengi wa Wema Sepetu walio upande wa Odinga, ujumbe wake ni kama mkuki wa moto kwenye mioyo yao. Shabiki mmoja ameandika, "Please Wema, sisi tunakupenda kama Wema, lakini usijaribu kuingililia yasiyokuhusu, manake sisi wa Kenya hatujui kusutana, so shughulika na TZ. Kenya tunaongeanga fakti, sio matusi. Please don't try this again. Usithanie tuko na akili za kijinga kama nyinyi wa TZ. Kazi ni kuanikana yasiyo ya bele wala nyima. Mind your jobs." Mwingine ameongeza, "Wema Sepetu, you add no value to the struggle. Stay away from Kenyan politics and focus on TZ. You are so irrelevant in Kenya. Hatuna muda wako." Huyu alikuwa na maneno makali zaidi. "Wema, please uwe ukituliza matako yako, kiherehere haikusaidii kitu. Bifu yenu na Magufuli msituletee sisi. Rais ulimwapisha wewe ama mamako. Tuletee maendeleo, sio upuuzi. Bora ukae kimya, acha kiherehere, ushakuwa mtu mzima." Wakati wa Kenya wakiendelea kutoa matusi ya kila aina kwa Wema, mrembo huyo akahamisha mada kidogo kupitia komenti yake kwa kumuingiza mtoto wa Hamisa Mobetto, Baby D. Akimjibu shabiki mmoja, Wema ameandika, "Kumbe comments zimefika 1000. Wasinimalizie stress za Baby D mie." Kwa werevu wameelewa kuwa ujumbe wa Wema umewaendea Team Zari ambao tetesi za kuwa Baby D ni mtoto wa Diamond ni mwiba mguuni. Haya, acha tujionee picha litakavyoendelea. Subscribe sasa kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.